Mwanaume asiye na makazi aliyebeba kiapo cha ndoa ili ampe bwana harusi ufunguo wa kale. Kanisa kubwa lilikuwa limejaa wageni waliovalia mavazi ya kifahari. Muziki wa taratibu ulikuwa ukipigwa, huku watu wakisubiri harusi ya Kelvin na Sofia ianze rasmi. Nje ya kanisa, magari ya gharama kubwa yalikuwa yamekangwa mstari mrefu. Kila mtu alijua hii ilikuwa moja ya harusi zilizokuwa zikizungumziwa sana Nairobi. Lakini dakika chache kabla ya bwana harusi kuingia kanisani, mwanaume mmoja mchovu aliyekuwa amevaa koti kuukuu alifika mlangoni. Miguu yake ilikuwa imejaa vumbi. Mikono yake ilitetemeka huku akishika bahasha ya zamani iliyochakaa na ufunguo wa kutu. Mlinzi alimzuia mara moja. "Wewe unaenda wapi?" aliuliza kwa ukali. Mwanaume huyo alimeza mate polepole. "Nahitaji kumwona Kelvin kabla hajafunga ndoa." Watu waliokuwa karibu waliinua macho kwa mshangao. Baadhi yao walicheka wakidhani ni mwenda wazimu wa kawaida wa mjini. "Hii si sehemu ya ombaomba," mlinzi alisema huku akimsukuma nyuma. Lakini yule mwanaume hakutoka. Badala yake, aliinua ile bahasha juu. "Mwambieni nina kiapo cha ndoa cha baba yake na ufunguo ambao amekuwa akiutafuta maisha yake yote." Mlinzi alinyamaza ghafla. Ndani ya kanisa, Kelvin alikuwa akijiandaa mbele ya kioo huku rafiki zake wakimpongeza. Lakini simu yake ilipopigwa na mmoja wa walinzi, tabasamu lake lilipotea haraka. "Umesema nani?" Kelvin aliuliza kwa sauti ya chini. "Mzee anayeonekana hana makazi, anasema anakujua na ana ufunguo wa kale." Kelvin alikaa kimya kwa sekunde kadhaa. Uso wake ukabadilika rangi. Mmoja wa rafiki zake alimwangalia kwa wasiwasi. "Kuna shida?" Kelvin hakujibu mara moja. Alishika koti lake kwa nguvu, kisha akasema kwa sauti iliyotetemeka, "Msimfukuze, naomba mumweke pale nje mpaka nije." Wakati huo Sofia alikuwa ndani ya chumba cha maharusi akifungwa pazia lake la harusi. Lakini moyo wake ulianza kushtuka bila kuelewa kwa nini. Nje ya kanisa, upepo ulivuma taratibu huku yule mwanaume akiendelea kushikilia ule ufunguo wa kutu kana kwamba ulikuwa kitu cha thamani kuliko maisha yake mwenyewe. Hakuna aliyejua kuwa ujio wake ungefanya harusi hiyo kubadilika kabisa.
Kelvin alipotoka nje ya kanisa, alitembea kwa haraka kana kwamba alikuwa anaogopa kuchelewa kusikia jambo muhimu. Uso wake haukuwa tena wa furaha ya harusi. Macho yake yalionyesha hofu aliyokuwa ameificha kwa miaka mingi. Alipomwona yule mwanaume aliyekuwa amekaa kwenye benchi la nje, alisimama ghafla. "Musa," Kelvin alisema kwa sauti ya chini sana. Yule mwanaume aliinua macho yake yaliyokuwa yamechoka. "Hatimaye umenikumbuka." Kelvin aliangalia pembeni kuhakikisha hakuna anayesikia mazungumzo yao. "Umerudi kufanya nini baada ya miaka yote hii?" Musa alicheka kwa uchungu. "Niliahidi nitakuja siku ya ndoa yako." Kelvin alimeza mate kwa nguvu. "Unataka pesa? Nitakupa chochote, lakini usiharibu hii harusi." Musa alitikisa kichwa. "Sijaja kuomba pesa." Polepole aliikabidhi ile bahasha ya zamani. "Mama yako alinipa hii kabla hajafa." Kelvin alipoiona ile bahasha, macho yake yalitetemeka. Jina la mama yake lilikuwa limeandikwa kwa kalamu iliyofifia. Mikono yake ilianza kutokwa na jasho. "Hii uliipata wapi?" "Kwenye nyumba ya zamani Naivasha, ile ambayo baba yako alifunga miaka 20 iliyopita." Kelvin alihisi pumzi ikimkata. Wakati huo huo, ndani ya kanisa, Sofia alianza kuona hali isiyo ya kawaida. Familia ya Kelvin ilikuwa ikinong'ona huku baba yake Kelvin akionekana mwenye hasira. "Mwanaume huyo ameletwa na nani?" aliuliza kwa ukali. Hakuna aliyemjibu. Sofia alimkaribia mama mdogo wa Kelvin. "Kuna shida gani?" Mama huyo alisita kidogo. "Kuna watu wengine kutoka zamani hawapaswi kurudi." Lakini kabla Sofia hajauliza zaidi, alisikia sauti kali nje ya kanisa. Baba yake Kelvin alikuwa amemvamia Musa kwa hasira. "Wewe, nilikuambia usiwahi kurudi karibu na familia yangu." Wageni wote wakageuka kutazama. Kanisa likaanza kuwa kimya. Musa hakutetemeka. Badala yake, alimwangalia moja kwa moja machoni. "Nilikaa kimya kwa miaka 20, lakini leo ukweli lazima ujulikane."
Kelvin alifunga macho yake kwa sekunde chache. Kwa mara ya kwanza siku hiyo, alianza kuogopa harusi yake mwenyewe.
Mvutano ulianza kuenea nje ya kanisa kama moto wa nyasi kavu. Wageni walikuwa wakinong'ona huku wengine wakitoa simu zao kurekodi kilichokuwa kinaendelea. Baba yake Kelvin, Mzee Richard, alikuwa amesimama mbele ya Musa akiwa na hasira kali usoni. "Unataka nini kutoka kwangu?" aliuliza kwa sauti nzito. Musa hakujibu haraka. Aliushika ule ufunguo wa kale mkononi kisha akasema, "Sitaki pesa yako, sitaki nyumba zako. Nimekuja kutimiza ahadi." Kabla mazungumzo yao hayajaendelea, gari moja jeupe lilisimama ghafla mbele ya kanisa. Mwanamke mmoja mzee aliyekuwa amevaa dera la buluu alishuka taratibu akisaidiwa na kijana mmoja. Alipomwona Musa, macho yake yalijaa machozi. "Musa, bado uko hai?" Watu wote wakageuka kumtazama. Mzee Richard alionekana kupoteza nguvu ghafla. "Wewe pia umefika?" alisema kwa hofu iliyojificha. Yule mama mzee alitembea polepole mpaka alipomfikia Musa. Kisha akageuka kuwaangalia wageni wote. "Hamjui huyu mwanaume," alisema kwa sauti ya uchungu, "lakini miaka mingi iliyopita ndiye aliyemwokoa Richard kutoka gerezani wakati biashara yake ilipokuwa karibu kuanguka." Kimya kizito kikaingia. Sofia alihisi moyo wake ukidunda kwa kasi. "Kwa nini sasa anaonekana kama ombaomba?" aliuliza taratibu. Yule mama mzee akafuta machozi yake. "Kwa sababu kuna mtu alimtelekeza baada ya kutumia maisha yake yote kuficha siri ya familia hii." Kelvin alimwangalia baba yake kwa mshangao. "Baba, hii ni kweli?" Richard hakujibu. Uso wake ulikuwa umejaa aibu na hasira kwa wakati mmoja. Musa alitoa tabasamu la uchungu. "Nilikaa kimya kwa sababu ya mama yako Kelvin, lakini kabla hajafa alinifanya niape kuwa siku ya ndoa yako nitakupa huo ufunguo." Kisha akaunyanyua juu. Wageni wote wakabaki kimya, wakisubiri kujua ulikuwa unafungua nini. Lakini hakuna aliyekuwa tayari kwa ukweli uliokuwa unakaribia kufunguliwa.
Baada ya hali kuwa nzito nje ya kanisa, baadhi ya wageni walianza kuingia ndani huku wengine wakibaki nje kusikiliza kwa siri. Sofia hakutaka tena kubaki gizani. Alimshika Kelvin mkono pembeni. "Naomba uniambie ukweli. Huyu mtu ni nani?" Kelvin alikaa kimya kwa muda, kisha akavuta pumzi ndefu. "Kuna nyumba moja ya zamani karibu na Naivasha, baba aliifunga miaka mingi iliyopita. Hakuna anayejua kilichotokea humo." Sofia alimwangalia kwa mshangao. "Na huo ufunguo?" "Kama ninavyokumbuka," Kelvin alisema kwa sauti ya chini, "uliwahi kutajwa na mama kabla hajafariki." Ndani ya kumbukumbu zake, alianza kukumbuka usiku mmoja akiwa mtoto mdogo. Mama yake alikuwa analia kimya kimya huku akimwambia, "Siku moja ukweli utafunguliwa na ufunguo ambao baba yako anaogopa." Kelvin hakuwahi kuelewa maneno hayo mpaka leo. Nje, Musa aliendelea kushikilia ule ufunguo huku macho yake yakitazama mbali kana kwamba alikuwa anaona maisha yake yote yakipita. Mzee Richard alimkaribia tena kwa hasira ya chini. "Usithubutu kuharibu ndoa ya mwanangu." Musa alimjibu kwa utulivu, "Nilikaa barabarani miaka mingi nikilinda siri yako. Leo sitaki kuharibu ndoa, nataka kijana wako aanze maisha bila uongo." Wageni waliokuwa karibu walibaki wakisikiliza kwa makini. Mmoja wao alinong'ona, "Lazima kuna urithi mkubwa umefichwa." Mwingine akasema, "Ama kuna mtoto mwingine wa siri." Lakini ukweli ulikuwa mzito kuliko walivyofikiria. Wakati huo, padre alianza kutoa taarifa kuwa harusi ingechelewa kwa dakika chache. Kanisa lote likaanza kuwa na wasiwasi. Na mbele ya macho ya kila mtu, Musa aliikabidhi bahasha ile kwa Kelvin. "Mama yako alisema usiifungue mpaka siku ya ndoa yako." Kelvin aliitazama ile bahasha kana kwamba ilikuwa inabeba maisha ya familia yake yote. Mikono yake ilianza kutetemeka.
Dakika chache baadaye, harusi iliendelea, lakini hali haikuwa ya kawaida tena. Kanisa lote lilikuwa kimya sana.
Sofia alitembea kuelekea madhabahuni akiwa ameshika maua yake, lakini macho yake yalikuwa kwa Kelvin ambaye alionekana mwenye mawazo mazito. Padre alianza ibada ya ndoa taratibu. Leo tumekusanyika kuwaunganisha hawa wawili. Lakini hata wageni hawakuwa wakimsikiliza vizuri. Kila mtu alikuwa akimwangalia Musa aliyekuwa amesimama nyuma kabisa ya kanisa akiwa ameshika kofia yake kuukuu mikononi. Kelvin alikuwa ameificha ile bahasha ndani ya koti lake, lakini moyo wake haukuwa na amani. Padre alipofika sehemu ya viapo vya ndoa, Musa alianza kutembea mbele polepole. Mlinzi alitaka kumzuia, lakini Kelvin akainua mkono. Mwacheni aje. Kanisa lote likabaki kimya. Musa alisimama mbele yao kisha akasema kwa sauti iliyotulia. Kabla hamjafunga ndoa, kuna kiapo kingine lazima kisomwe kwanza. Mzee Richard alisimama kwa hasira. Hapana! Lakini Musa tayari alikuwa ameifungua ile bahasha ya zamani. Karatasi iliyokuwa ndani ilikuwa imechakaa kwa miaka. Kisha akaanza kusoma. Kwa mwana wangu Kelvin, siku ya ndoa yako utajua sababu iliyofanya familia yetu kuishi ndani ya hofu miaka yote. Sofia alishika kifua chake kwa mshangao. Kelvin alihisi miguu yake kudhoofika. Musa akaendelea kusoma. Ufunguo huu unafungua nyumba ambayo baba yako aliifunga baada ya usaliti mkubwa. Mzee Richard ghafla alipiga kelele, inatosha! Lakini ilikuwa tayari imechelewa. Kanisa lote lilikuwa limetulia kama hakuna anayepumua. Na kwa mara ya kwanza baada ya miaka 20, siri ya familia ya Kelvin ilikuwa imeanza kufunguliwa mbele ya kila mtu.
Baada ya mzee Richard kupiga kelele kanisani, hali ilibadilika kabisa. Wageni waliinuka kwenye viti vyao huku wengine wakianza kunong'ona kwa sauti kubwa. Padre alijaribu kutuliza watu. Tafadhali, tukumbuke tuko nyumba ya ibada, lakini hakuna aliyekuwa tayari kusikiliza tena. Kelvin alimwangalia baba yake kwa macho yaliyojaa maumivu. Kwa nini unaogopa sana huo ufunguo? Richard hakujibu mara moja. Alifuta jasho usoni huku macho yake yakimkwepa mwanawe. Musa aliendelea kushikilia ile karatasi ya zamani. Niliahidi kwa mama yako kwamba ukweli utajulikana siku ya ndoa yako. Sofia sasa alikuwa amesimama karibu kabisa na Kelvin. Kama kuna siri kubwa hivi, nataka kuijua kabla hatujafunga ndoa, alisema kwa utulivu lakini kwa maumivu. Richard aligeuka kwa hasira. Hii si siku ya kuzungumza mambo ya zamani. Lakini yule mama mzee aliyefika mapema alisimama. Hapana Richard, ulipaswa kusema ukweli miaka mingi iliyopita. Kimya kikaingia tena. Musa akatoa picha ndogo iliyokuwa imezeeka ndani ya koti lake. Alimkabidhi Kelvin. Kelvin alipoitazama, moyo wake ulipiga kwa nguvu. Ilikuwa picha ya mama yake akiwa mbele ya nyumba ya zamani Naivasha, pamoja na mwanaume mwingine ambaye hakuwahi kumwona maishani mwake. Ni nani huyu? Kelvin aliuliza kwa sauti iliyotikisika. Richard akafunga macho. Lakini kabla hajajibu, yule mama mzee alisema maneno yaliyofanya kanisa lote litulie kabisa. Huyo ndiye kaka yako mkubwa. Sofia aliangusha maua yake kwa mshangao. Kelvin akahisi dunia ikizunguka. Kaka yangu? Musa akatikisa kichwa polepole, na bado yuko hai.
Kanisa lilikuwa kimya sana, kiasi kwamba hata sauti ya viatu vya watu ilisimama kusikika. Kelvin alimtazama baba yake kwa macho yaliyojaa maumivu na hasira. Kwa miaka yote ulikuwa unanificha kuwa nina kaka? Richard aliketi taratibu kwenye kiti kana kwamba miguu yake ilipoteza nguvu. Hakukuwa rahisi, alisema kwa sauti ya chini, lakini Sofia hakuvumilia tena. Rahisi gani? Hii ni familia yako. Musa aliendelea kuzungumza taratibu. Miaka mingi iliyopita, Richard alikuwa maskini sana. Alipata mtoto wake wa kwanza kabla hajawa tajiri, Lakini biashara ilipoanza kuinuka, alitaka kufuta kila kitu kuhusu maisha yake ya zamani. Wageni walibaki kimya wakisikiliza. Mama yako hakukubaliana naye, Musa akaendelea. Walipigana sana kuhusu huyo mtoto. Kelvin akakumbuka usiku mwingi mama yake alikuwa akilia akiwa peke yake chumbani. Sasa alianza kuelewa sababu. Yuko wapi huyo kaka yangu? Kelvin aliuliza. Hakuna aliyemjibu mara moja. Musa aliushika ule ufunguo kwa nguvu. Ndiyo maana nilikuja leo. Nyumba ya Naivasha ina ukweli wote. Richard aliinua macho yake kwa hofu. Usimpeleke huko. Lakini Musa alimwangalia moja kwa moja. Umeshaficha siri kwa miaka 20, inatosha. Sofia alimshika Kelvin mkono. Tutakwenda pamoja. Richard alisimama ghafla. Hakuna mtu ataenda. Lakini safari ilikuwa tayari imeanza. Na ndani ya moyo wa Kelvin, siku ya ndoa yake ilikuwa imebadilika kuwa siku ya kutafuta ukweli wa familia yake. Wageni wengi walikuwa wameanza kusahau hata kuhusu sherehe. Sasa kila mtu alitaka kujua kilichokuwa ndani ya ile nyumba iliyofungwa miaka yote.
Jioni ile ile, Kelvin, Sofia, Musa na yule mama mzee waliondoka kuelekea Naivasha. Mvua ndogo ilikuwa inaanza kunyesha barabarani, huku gari lao likiwa kimya muda mwingi. Kelvin alikuwa ameshikilia ule ufunguo wa kale mikononi. Kila alipouangalia, moyo wake ulizidi kuwa mzito. Kwa nini mama hakuniambia mapema? Aliuliza kwa sauti ya huzuni. Musa alitazama dirishani. Alitaka kukulinda. Walipofika karibu na ile nyumba ya zamani, Sofia alipumua kwa mshangao. Nyumba ilikuwa kubwa lakini imechakaa sana. Nyasi ndefu zilikuwa zimezunguka uzio, huku madirisha mengi yakiwa yamefungwa kwa mbao. Ilikuwa kama sehemu ambayo watu waliikimbia ghafla miaka mingi iliyopita. Musa alisimama mbele ya mlango mkuu. Mama yako alinifanya niape kuwa siku moja utarudi hapa. Kelvin aliingiza ule ufunguo taratibu kwenye kufuli. Mikono yake ilikuwa inatetemeka. Kufuli ilitoa sauti nzito baada ya miaka mingi ya kutofunguliwa. Mlango ukafunguka polepole. Harufu ya vumbi na kumbukumbu za zamani ikaenea. Ndani kulikuwa na picha nyingi zilizofunikwa kwa vitambaa. Sofia alitembea taratibu huku akiangaza kwa simu yake. Kisha macho yake yakatua kwenye picha moja ukutani. Kelvin, alisema kwa mshangao. Alipoikaribia, aliona picha ya familia. Mama yake Kelvin alikuwa amesimama akitabasamu pamoja na mtoto mdogo na kijana mwingine aliyefanana sana na Kelvin. Kelvin alihisi macho yakianza kumjaa. Kumbe alikuwa kweli. Lakini kabla hawajaendelea, walisikia sauti ya mtu akitembea ndani ya nyumba. Kila mmoja akageuka kwa hofu. Kivuli cha mwanaume mmoja kilionekana kwenye giza la korido.
Kelvin alisimama mbele, huku moyo wake ukidunda kwa kasi. Ni nani hapo? Aliuliza kwa sauti nzito. Kivuli kile kilisogea taratibu kutoka gizani. Mwanaume mmoja mrefu mwenye ndevu kiasi alitokea mbele yao. Macho yake yalikuwa makali lakini yenye huzuni kubwa. Alipomwona Kelvin, alitulia ghafla. Kumbe umefika? Kelvin alibaki kumtazama bila kupepesa macho. Walifanana sana. Sofia alishika mkono wake kwa mshangao. Musa akashusha kichwa chini polepole. Huyu ndiye Daniel, kaka yako. Kelvin hakujua aseme nini. Daniel alicheka kwa uchungu. Usijali, nimezoea kusahaulika. Maneno hayo yalimuuma Kelvin moyoni. Mimi sikujua kabisa kuhusu wewe, alisema haraka. Daniel akatikisa kichwa. Najua, si kosa lako. Yule mama mzee alianza kulia kimya kimya. Nilichoka kuona familia ikivunjika kwa sababu ya siri. Daniel aliwaongoza mpaka sebuleni. Kulikuwa na sanduku kubwa la zamani mezani. Mama aliliacha hili kabla hajafa, alisema. Kelvin alilifungua taratibu.
Ndani kulikuwa na nyaraka za zamani, picha na barua nyingi. Lakini juu kabisa kulikuwa na barua moja iliyoandikwa, "Kwa wanangu wawili." Kelvin akaifungua kwa mikono ya kutetemeka. Ndani, mama yao alikuwa ameandika, "Utajiri bila upendo huiacha familia maskini moyoni." Daniel alifuta machozi yake haraka. Mama alitaka tuwe pamoja tena. Wakati huo huo, nje ya nyumba, gari la mzee Richard lilisimama ghafla. Alikuwa amewafata. Na uso wake ulionyesha kuwa bado kulikuwa na siri nyingine ambayo hakuna aliyokuwa ameijua.
Mvua ilianza kunyesha kwa nguvu nje ya nyumba ile ya zamani. Mzee Richard aliingia ndani akiwa amechoka na mwenye huzuni ambayo hakuweza kuificha tena. Alipomwona Daniel, macho yake yalijaa machozi kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. "Samahani mwanangu," alisema kwa sauti iliyovunjika. Daniel hakujibu mara moja. Miaka mingi ya maumivu ilikuwa nzito sana. Kelvin alimwangalia baba yake. "Kwa nini ulitufanyia hivi?" Richard aliketi chini polepole pole. "Nilikuwa maskini sana wakati Daniel alizaliwa. Nilipoanza kupata pesa, nilihofia watu wangu wa zamani wangeharibu maisha yangu mapya. Nikafanya kosa kubwa, nikawakimbia." Kimya kikaingia. Sofia akafuta machozi yake. Richard akaendelea. "Mama yenu hakuwahi kunisamehe kabisa. Ndiyo maana alitaka ukweli ujulikane siku ya ndoa." Daniel alimwangalia baba yake kwa maumivu. "Nilisubiri miaka mingi nisikie maneno hayo." Richard akasogea karibu naye. "Nimechelewa, lakini nataka kurudisha familia yangu." Musa, aliyekuwa kimya muda wote, alitabasamu kwa uchovu. "Kiapo nilichobeba kimefika mwisho wake." Kelvin akamkaribia Daniel pole pole. Kisha akamkumbatia mbele ya kila mtu. Daniel alifumba macho huku machozi yakimtoka. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, nyumba ile ilihisi kuwa na amani tena. Siku iliyokuwa imeanza kama harusi ya kawaida ilikuwa imegeuka kuwa siku ya kuponya familia iliyovunjika. Asubuhi iliyofuata, Kelvin na Sofia walifunga ndoa yao mbele ya familia yote pamoja na Daniel. Na wakati padre alipowauliza kuhusu maana ya upendo, Kelvin alimwangalia kaka yake kisha akasema, "Familia ni zaidi ya siri, pesa na maumivu. Familia ni kusameheana hata baada ya kuchelewa sana." Musa aliyekuwa amekaa nyuma ya kanisa alitabasamu kimya kimya. Hatimaye alikuwa ametimiza ahadi aliyobeba kwa miaka 20.